Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania imetoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu tuhuma za kukamatwa kwa BVR mashine katika eneo la Mikocheni jijini Dar es Salaam hivi karibuni. Taarifa hiyo inabaini kuwa tume ilipokea taarifa toka kwa umoja wa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuwa kuna uandikishwaji wa wapiga kura unafanyika katika eneo la viwanda la Mikocheni.
CHADEMA tunalalamika na nini, which is true. Nimepokea simu muda sio mrefu, kama uliona nitoka nje, amenipigia Mnyika, ameniambia nizungumzie na vijana wetu wa ulinzi wako Mikocheni eneo la ITV, na nimezungumza nao, wamekamata watu wana mashine za kujiandikishia kupiga kura, wanaandikisha watu sasa hivi. Kwa hiyo nikasema nimejizuia kupiga makofi tume kwa sababu nimeambiwa aidha niende na mmoja wa maafisa wa tume, lakini tena tuangalie jambo hilo ukweli wake ni upi na what is it that is happening, kwa sababu
Na jambo liko
Na hasa
unajua nyinyi sio criminals, hamjatuma watu, lakini people might be doing something there ambao pesa nyinyi hamfahamu au vipi.
pia.
Baada ya tume kupata taarifa hiyo, kwa kushirikiana na viongozi wa CHADEMA ilichukua jukumu la kufuatilia suala hilo ili kubaini ukweli na kuchukua hatua stahiki katika kuhakikisha kuwa zoezi hilo ambalo ni kinyume cha taratibu na sheria za uchaguzi linafanyika. Hata hivyo, baada ya uongozi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na uongozi wa CHADEMA kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi nchini Tanzania kufuatilia suala hilo katika kiwanda cha MM Intergrated Steel Mills, ilibainika kuwa vifaa hivyo vilikuwa vikitumika kwa minajili ya kuandaa kanzi data, yani database ya wafanyakazi wa kiwanda hicho, ili kuwa na taarifa sahihi za wafanyakazi wao.
Kama nilivyosema awali kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha na kuthibitisha juu ya vitu hivi ambavyo kwa siku ya jana tulipata taarifa toka CHADEMA kwamba kuna watu wanaandikisha zoezi, wanaandikisha wapiga kura katika kiwanda cha MMI. Na nilishazungumza ile awali kwamba lengo la kukaa hapa ni kupata wataalamu kutoka kwenye pande zote mbili. Wataalamu hao tumewapata, kwa maana kwamba sisi kama tume na upande wa waliotoa malalamiko kwa maana CHADEMA, sisi tuna msuspect MMI kwamba anafanya zoezi la uandikishaji la wapiga kura. Vifaa hivi vipo, wataalamu wamekuja na tumewapa fursa na tumebimu kuweza kujihakikishia kwamba je, kilichopo ndani ya system kina mahusiano yoyote na database ya kwetu. Na mpaka baada ya zoezi hili kukamilika, hadi upande wa CHADEMA wametuthibitishia hivyo kwamba hiki kilichopo humu tofauti na kile ambacho sisi taarifa tuliipata jana.
Hatujakiangalia hicho, samahani.
Hapana.
Hapana, hapana, tukubaliane. Umetuonyesha hiki
Sisi hatujakionyesha.
mbele ya watu, tumekubaliana, tumeona hiki. Hatujaona cha tume, hatujaona hicho kingine. Tumekiona kitu kimoja, na uthibitisho hufanyiki kwa kitu kimoja, unafanyika kwa vitu viwili.
Basi
Labda niulize mimi kwa upande wa sisi kiwanda, wao walipokuja walisema tatizo ni tunaandikishwa kadi ama ni kitu gani?
Kwa maana nyingine.
naomba hilo tusiweke kwanza mabishano.
No, naomba komanda,
Naomba nizungumze kitu kimoja. Sisi kama tume hatutaweza kuwaruhusu kutazama mfumo wetu. Labda tuongee hilo.
Ah, sawa. Hapo sawa.
Hatutaweza kuwaruhusu kutazama database yetu.
Hamna haja then ya kuangalia hii
Sasa tulichokuwa tunakifanya hapa, tulikuwa tunaangalia kilichopo hapa ndani.
ambacho hatujui kinafanana na kitu gani.
Sasa swala la kufanana,
Samahani. Tumeangalia lakini hatujamaliza kuangalia. Sababu kama tulivyokuambia, hii ni scenario moja.
Hilo ni moja.
Okay? Kuna setup nyingine ambayo ilikuwa pale kiwandani ambayo hatujaiangalia. Tumeangalia tu kwa kijuujuu kuna nini kwenye hii kompyuta. Lakini kuridhisha kwamba hiyo database hapo inafanana na tume, sisi hatujaweza kuthibitisha chochote.
sasa suspect wetu ni nani? Tume suspect ni MMI. Kwa sababu nitegemea kwamba tume na MMI, tume na CHADEMA tunamsuspect MMI kwa kushirikiana.
Na Chadema.
Ndio maana mlitupa taarifa sisi ili
Kwa hivyo wewe unaongea kwa niaba ya CHADEMA kwamba wewe uko upande wa CHADEMA.
Kwamba wewe unajua database ya kwako, au sio? Na CHADEMA wakubali kwamba wewe unatu represent kwamba hii haifanani na ile. Kama hivyo sawa. Kama wewe na sisi ulikuwa na msuspect yule, which is not the case. You know that is not the case.
Naweza kufafanulia kesi inakuwa ni ya nani? Kwa sababu sisi
Yes, yeah.
Kesi maaskari watajibu na masheria na wanasheria. Mimi issue yetu ni moja, ni kwamba narudia tena, tumeona database hapa, au sio? Hatujui inafanana na database gani yoyote, hatujui. Tumeiona moja. Suspicion ilikuwa ni kwamba hii database inafanana na ya tu na tume. That was a suspicion.
Labda kuweka hiyo clear. Labda hiyo tuweke clear
Suspicion haikuwa
Haikuwa hiyo.
Ilikuwa ni kwamba
labda taarifa umepata
kuna sehemu wanaandikisha wapiga kura na ndio tulitaka justification.
Sasa kuandikisha mpiga kura inawekwa kwenye database, au sio? Au sio? Sinaenda kwenye database.
Tena simu haikuja hivyo kwa sababu nilikuwepo. Simu ilikuja, kuna watu wanapewa kadi.
Mimi naamini tumekubali kitu kimoja ambacho umesema wazi ni kwamba tume haiko tayari kuonyesha database yake, period. Ndio hiyo.
Una mtaalamu wako sio yupo? Labda ndio maana nikasema kabla hata hujaongea mpate feedback. Mliposema ukasema tuendelee. Mtaalamu wenu sio yupo?
Yupo.
Amewapa feedback gani? Labda niwaulize hilo swali.
Feedback ni kwamba nilikuwa hapa. Feedback ni kwamba tumeangalia hii database, hakuna database nyingine yoyote humo ndani, au sio? Ndio hiyo feedback. Hajasema kwamba ifanani na nini na ya kwenu. Yuko hapa.
Lakini
Ni mfanyakazi yuko hapa, muulize.
Swali ilikuwa kufanya comparison kati ya Swali lilikuwa ni kuangalia ni nini ambacho Yes.
Swali lilikuwa ni nini? Kwamba ni nini? What it is?
Yes, exactly.
What it is?
Yes.
Ah, sasa geuza statement yako yote. Sema tulikuwa hapa kufanya nini? Anza upya. Kwamba tulikuwa hapa kuangalia kilichopo ndani ya kompyuta. Basi. Exactly, haina uhusiano na tume wala uandikishaji wa kura. Anasema kwamba tulikuja hapa kuangalia kilichopo ndani ya kompyuta.
Taarifa hii ya tume inabaini vifaa vilivyopatikana katika kiwanda hicho ambavyo CHADEMA walishuku kuwa vinatumika kuandikisha wapiga kura ni Dell laptop, Toshiba laptop na webcam, CPU na fingerprint scanner. Aidha, taarifa hiyo inabaini kutokana na kutokuwa na uhakika wa moja kwa moja kuwa nini kilikuwa kinafanyika katika vifaa hivyo, mtaalamu wa TEHAMA toka Tume ya Taifa ya Uchaguzi alishauri kuwa vifaa hivyo vichukuliwe na polisi na kukabidhiwa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na uongozi wa CHADEMA ili wataalamu wa kanzidata wote kwa pande mbili na TEHAMA hawa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wale wa CHADEMA wafanye uchunguzi wa kina wakishirikiana ili wajiridhishe pasipo shaka iwapo kweli au sio kweli kuwa vifaa hivyo vinafanya kazi ya uandikishaji wa wapiga kura.
Kuna umri wa mtu ndio, au sio? Kuna jinsia vinaviko.
Okay, kuna okay, umeona voter ID?
Ngoja nikuulize.
Okay, umeona voter ID?
Ngoja nikuulize, ngoja nikuulize. Mahusiano kwa vipi?
I cannot listen kama uni listen na mimi.
Mimi na
Uko kwenye ofisi yangu, nimekuja kususpect hakuna uhusiano na vitambulisho vya kupiga kura humu.
According to you.
Mimi ndo mwenye database hapa, ni DBA hapa.
Sawa.
Hakuna uhusiano.
Basi, Sawa.
Hakuna voter ID hapa. Hakuna kadi ya mpiga kura, hakuna chochote kinachohusiana.
Sawa. Mnavyosema ni wewe, sisi hatujaridhika.
Kama mnataka hiyo database kuona system yetu, kuna the other day mtaonesha political parties. Mnataka nini tena?
Sio moja moja.
You cannot bully us hapa kwenye ofisi yetu.
Kwa hiyo mnatubully sisi.
Ah, no, we are not
Kuna siku yenu ya political parties mtakuja kuoneshwa. Unataka nini tena?
Sikiliza, sikiliza.
Mmetuita kufanya nini?
Sikiliza kijana.
One thing.
Suspect hakuna database inahusiana na
Hebu mtulize. Patrick, tulia.
Sikiliza, sikiliza yangu.
No, Usije kwanza kutubully bana.
Patrick.
You have to listen.
Patrick.
Wote ni Watanzania, wote ni serikali. Kwa nini uje utubully mandate hapa, dominate?
Ameangalia nini?
Mwakilishi,
Kwa hiyo kuangalia ndo nini?
Piga simu mtu anaelewa pamoja.
Labda kazi mliomtuma mtu wenu hajaifanya, labda mtuhakikishie hilo, na labda wakati anafanya nyinyi hamkuwepo mahali hapa, labda niseme hivyo.
Mheshimiwa,
Lakini kama mlikuwepo,
Mtu gani unaongelea?
Mliko watatu.
Hapa sasa hivi.
Anaitwa
Sasa ngoja nikuulize mheshimiwa.
Anaitwa Ben Allen.
Yuko hapa, ni kijana wangu nimekuja naye. Alikuwa anafanya kila kitu.
Yuko
Work database, employment database.
Yeah, okay.
Only employment database.
How many employees there? Just one. How many picture have you found it? So why they have the? Have you verified the machine in which?
The machine, I don't know what they were using it for, but maybe they were going to use it, but they have not used it yet.
But it's not equivalent with those who
No.
NEC have it.
No.
Muulize mtaalamu wako.
Muulize mtaalamu wako, ndio maana ukamleta mtaalamu.
Sasa sikiliza.
Kabrowse mwenyewe
Sikiliza.
Kama anatuuliza sisi, ngoja nimjibu. Database iliyomo humu ambayo iko kwenye PC, one of this PC inaeleza taarifa za employee ambao kila kampuni ingependa itunze taarifa za wafanyakazi wake.
Hilo moja. Labda nikueleze kitu kingine. Nikueleze kitu kingine.
Sawa. Na mimi nakubali kwamba ndicho tumekiona.
Yes. Naomba niweke clear. Naomba niweke clear.
Sikiliza mheshimiwa. Tumekubaliana kwa hivyo. Kwa hivyo tumeona database ya employee ya kampuni gani mzee ile?
MMI.
Exactly, ndio tumeiona kwenye hii kompyuta.
Oktoba 9, 2015, wataalamu wa TEHAMA wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wale wa CHADEMA na wale viongozi wa MMI walikutana pamoja katika ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kukagua vifaa hivyo, ili kujiridhisha kuwa vifaa hivyo havikuwa vinatumika kwa ajili ya kuandikisha wapiga kura, imebaini taarifa ya tume. Taarifa ya tume imetoa matokeo ya uchunguzi huo. Wataalamu hawa kwa pamoja walibaini vifaa hivyo pasipo shaka kuwa havikuwa vinatumika kuandikisha wapiga kura kama taarifa iliyotolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Amenipigia Mnyika, ameniambia nizungumzie na vijana wetu wa ulinzi wako Mikocheni eneo la ITV, na nimezungumza nao, wamekamata watu wana mashine za kujiandikishia kupiga kura, wanaandikisha watu sasa hivi. Kwa hiyo nikasema nimejizuia kupiga makofi tume kwa sababu nimeambiwa aidha niende na mmoja wa maafisa wa tume, lakini tena tuangalie jambo hilo ukweli wake ni upi na what is it that is happening.
Labda pengine tuwasomee ile barua tuliowaandikia nyinyi ambayo tunayo hapa. Hii inasema hivi, nitasoma tu kwa ufupi. Kukabidhi vielelezo. Jalada namba Dar es Salaam mkwaju Kinondoni mkwaju CID PE 232 2015, ambayo hii barua tuliandika jana tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2015 kwenda kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi makao makuu Dar es Salaam. Inasema, tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Pamoja na barua hii
Database ya tume mjaiona. Kwa hivyo kusema kwamba hazifanani.
Mnataka kuiona?
Ni kama table tu structure. Unajua ni lugha. Ni lugha tu.
Lakini nilikuwa nikisema kesi mbili tofauti lakini. Sisi tunacheki hii, yani lengo lilikuwa ni kucheki hii, sio kucheki ya tume.
Kwa sababu mkuu amesema kwamba tumeridhika kwamba hii haifanani na ya tume.
Taarifa ya tume inabainisha juu ya utoaji wa taarifa sahihi katika umma na inabaini kuwa kukamilika kwa uchunguzi uliofanywa na wataalamu wa TEHAMA wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wale wa CHADEMA, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inavisihi vyama vya siasa kuepuka na kuacha kutoa taarifa za upotoshaji kwa kitendo cha kutaka kuonekana vipo makini katika ufuatiliaji wa utoaji taarifa. Kitendo cha kusema na kujiainisha kuwa unachosema ni sahihi ni kitendo cha kuonesha kutoaminika pale inapodhihirika ulichokisema sio sahihi, ni uongo na upotoshaji mkubwa. Aidha, CHADEMA ni vyema wakawaelimisha mashabiki, wafuasi na wanachama wao kufuata taratibu za mawasiliano na kuepuka kusambaza taarifa za propaganda katika mitandao ya kijamii ili kuepusha muhemko miongoni mwa watu, hasa wakati huu ambapo joto la kisiasa nchini liko juu, imebainisha taarifa ya tume. Vile vile, kwa kuwa uchunguzi wa kina umeshafanyika na kubaini kuwa kanzi data ya MMI haina uhusiano wowote na ile ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tume Inakitaka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuhakikisha kuwa usambazaji wa picha za BVR kiti ambazo zilitumika katika kuandikisha wapiga kura zilizosambazwa na maafisa wao waliokuwa katika zoezi hili katika mitandao ya kijamii nchi nzima zinasitishwa mara moja ili kuepuka kuendelea kuupotosha umma kuhusiana na tuhuma zilizokuwa si za kweli. Tume ya Taifa inapenda kusisitiza kuwa taarifa zote zinazotolewa kwa umma lazima zithibitishwe pasipo shaka, inabainisha taarifa tume, ili kuondoa mkanganyiko katika jamii na kuepusha wananchi kuchukua hatua ambazo zinaweza kuleta uvunjifu mkubwa wa amani nchini. Kwa kuwa uchunguzi wa kina umeshafanyika na kubaini kuwa vifaa vilivyokuwa vikitumika havina uhusiano wowote na BVR kiti za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inalitaka gazeti la Nipashe ambalo limekuwa likiripoti kuwa kuna BVR bandia, BVR feki yani, zimekamatwa waombe radhi kwa kupotosha umma kwa kuandika taarifa sahihi kuhusiana na kile kilichoonekana kama kiwanda hicho badala ya taarifa walizoandika katika gazeti la Nipashe toleo la 0578632 la tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2015. Taarifa ya tume imebaini. Na kwa kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi imebaini haya yote, inapenda kusisitiza kuwa amani na mustakabali wa nchi uko katika matendo na maamuzi tunayoyafanya leo. Hivyo muhimu kuhakikisha kuwa kila jambo linajitokeza linapewa tahadhari na umakini wa kutosha ili tusiharibu amani na mshikamano tulionao hivi sasa. Imebainisha taarifa ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyosainiwa na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Kailima Ramadhan.